E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kwenda viral sana na kuweza kwenda, naweza nikasema kuvunja mipaka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuanzia kipande cha South Africa pale ambako ni moja kati ya familia ya Diamond Platnumz ambako inapatikana, na hapa si sehemu nyingine bali ni kwa Zari the Boss Lady ambao of course amefanikiwa kuweza kupata watoto wawili na yeye ambao anaitwa Tiffah na Nillan, ambao of course aliweza kuwapata way back kidogo kipindi ambacho alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kiliweza kuadd kitu kikubwa sana kwa Zari the Boss Lady kujikuta kwamba amecreate bondi kubwa sana na Diamond Platnumz, kwamba wakati wote ambao akiwa anamhitaji basi anaweza kampata na vitu kama hizo. So kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii ambazo hizi of course zimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana baada ya siku chache bwana, siku ya jana kuweza kuonekana Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwa Zari the Boss Lady wakiweza ku have fun, na reason kubwa ya Diamond Platnumz kuweza kufika kwa Zari the Boss Lady ni kwa sababu ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah kuweza kuhitaji ile support yake ya Diamond Platnumz kupata zawadi na vitu kama hizo, kutokana na siku 7 zimeweza kupita baada ya birthday yake kuweza kufanyika na Diamond Platnumz hakuweza kufika kwa wakati huo. So baada ya hii scenario bwana, imeweza kumuumiza sana mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course wamekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, na Zari the Boss Lady ndiye ambaye ameweza kumkubali Shakib, sio Shakib ndo ameweza kumkubali Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ndiye ameweza kumkubali Shakib, na of course kiumri tu wameweza kupishana. Ukiangalia Zari the Boss Lady ana takriban kama miaka 45 hivi, lakini kwa upande wa Shakib ana miaka kama 27 hivi, kitu ambacho kinakuonyesha kuna difference kubwa sana katikati yao. Lakini pia financially, nikizungumzia masuala ya kimaokoto zaidi, pia Zari the Boss Lady anaonekana na maokoto mengi sana kuweza kumzidi Shakib, kitu ambacho of course watu wengi wamekuwa kitafsiri kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akimlea Shakib au ni kibenteni, unaweza nikasema kwamba Shakib ni kibenteni wa Zari the Boss Lady, ambao of course hayo maneno amekuwa akiongelewa sana, lakini siku ya leo Zari the Boss Lady ni kama ameenda kuyathibitisha hivi na watu wameweza kuona kwamba kweli kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akimchukulia Shakib, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya kimeweza kwenda viral sana, na hii ni baada ya reaction ya Shakib bwana kuweza kufeel kwamba yeye ni mwanaume na ujio wa Diamond Platnumz nyumbani tena kwa Zari the Boss Lady umeweza kumuumiza sana, kwa sababu amefika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, lakini ile vibing imekuwa ni ya extraordinary, naweza nikasema ameweza kuvibe kwa asilimia kubwa sana na watoto wake pia ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini pia ukiachana na hapo pia wameweza kufanya vitu vingi sana na watu wengi kuanza kuwish pia huenda kama amevuka beyond akaweza kupasha makabichi kwa namna moja nyingine, kwa sababu walishawahi kuwa wapenzi, wameweza kudate na vitu kama hizo. Na kwa kipindi hicho bwana, mpenzi wake Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib hakuwepo kipande cha South Africa, so kukutana na hizi videos zimeweza kumuumiza sana na kujikuta kwamba ameongea maneno ambayo of course ameweza kuzua mjadala mkubwa sana na idadi kubwa ya watu imeweza kureact kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady baada ya kuweza kujibu kwamba baada ya Shakib kuweza kuweka wazi kwamba yeye bwana ni moja kati ya watu ambao wameumizwa sana na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady. Kwa nini hajakuwa na discipline ile angalau ya kuweza kumaintain kwamba aweze kufanya vitu vyake katika mipaka, kuto kumruhusu Diamond Platnumz kuweza kuja nyumbani kwake pale, kwa sababu yule tayari amekuwa yuko na mahusiano mengine. So hii imemuumiza sana, na bahati mbaya kilichotokea ni maneno ya Zari the Boss Lady ambayo ameweza kuyazungumza hii leo ndio haya ameweza kuvua naweza nikasema kumwanika wazi zaidi Shakib na kuweza kumweka wazi kwamba ni nini ambacho amekuwa anakifanya ambacho of course kimeweza kwenda viral sana na kuweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kuyaweka yale maneno kwamba kweli yamesanifishwa, naweza nikasema kuonekana kwamba Zari the Boss Lady ndiye anayemlea Shakib, ambaye huyu bwana ni kijana mdogo kabisa, lakini anaonekana dhahiri shahiri kwamba bado yupo kwenye penzi zito zaidi na Zari the Boss Lady, na kumwacha pia inaonekana inakuwa ni ngumu zaidi kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ndiye mtu ambaye amekuwa akimcontrol kwa asilimia kubwa sana. Na hii bwana ni issue ambayo of course hata Diamond Platnumz ilishawahi kumtokea way back, kwa sababu alivyokuwa na mahusiano ya kimapenzi Zari the Boss Lady bwana alionekana na mkwanja mwingi sana kumzidi Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kilikuwa kinamkatisha moto sana Diamond Platnumz na kumuumiza pia hata mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, na wengi wakimjua kama jina la Mama Dangote. Na mwisho siku akajaribu kumshawishi Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, na baada tu ya kufanya hivyo Basi naweza nikasema baraka zake nyingi ziliweza kufunguka na right now amekuwa ni moja kati ya watu wenye pesa nyingi sana, but of course Zari the Boss Lady amezidi ku appreciate mpaka anamuita baby daddy, akimaanisha kwamba ni baby wake kwa sababu ameshamfanikisha kumpatia watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini kwa upande wa Shakibu ni kumewaka sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So kuna video ambayo imeweza kutrendi sana ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiweza kufunguka mazito akidai kwamba mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu ni kama vile hajui kitu ambacho kinaendelea, kwamba yeye anamkubali sana baby daddy wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, ambaye of course alifanikiwa kupata naye watoto ambao ni Tiffah na Nillan, watoto wawili. Kitu ambacho hakijui ni kwamba yeye sio level zake na kumkompea na Diamond Platnumz ni level nyingine kabisa, kwa sababu ukiangalia mafanikio alionao Diamond Platnumz ni makubwa sana katika industry ya music, katika upande wa kifedha, lakini pia kwa ile fame ambayo yuko nayo ni kubwa zaidi, na vyote ameweza kumzidi Shakibu. Kitu ambacho of course ni kwamba Shakibu inabidi atafute level zake za kuweza kubishana naye, lakini pia bwana ameweza kuweka wazi kwamba kuna wanaume wengi ambao wamekuwa wakimtamani kila siku na wamekuwa wakimsumbua kwenye DMs na sehemu zingine kumtumia message, kitu ambacho of course kimeweza kuwa kikimdisturb sometimes, lakini kwa kuwa yeye ameweza kumkubali Shakibu na kuweza kumpenda, ndio maana amekuwa akimaintain hizo secret na kuto kumwambia sometimes, kitu ambacho of course Shakibu alikuwa akielewi hicho, lakini bado hajaishia hapo na kuweza kulalamika kwamba Shakibu nadhani haelewi zaidi, kwa sababu haelewi kwamba ni nini ambacho anakileta labda mezani, akimaanisha kwamba Shakibu hakuna chochote ambacho anakuwa anakicontribute kama mwanaume katika familia yake, yani kwamba na yeye amekuwa akilelewa, na ule msemo wa kulelewa direct umeweza ku be proven hapa kwamba Shakibu amekuwa akilelewa, kwa sababu Zari the Boss Lady amekiri kwamba hakuna hata mia ambayo Shakibu huwa anaiacha kwa ajili ya kucontrol familia yake. So vyote bwana ni yeye mwenyewe ndiye ambaye amekuwa akipambania michongo yote ikakaa sawa, na yeye Shakibu anajikuta kwamba anakuwa anaishi kutokana na uwepo wa Zari the Boss Lady. Kitu hichi kimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana, na hii ni kutokana tu na uwepo wa Diamond Platnumz nyumbani kwa Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.